Asifiwe sana watu wa Mungu aliye hai. Nataka nizungumze kwa ufupi sana kuhusu namna ambavyo watoto wanatakiwa kulelewa na kushughulikiwa katika ndoa ili kwamba waweze kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo Bwana, naye atakapokuwa mzee hataiacha. Sasa mtoto anaweza kulelewa katika njia mbaya au njia nzuri kulingana na aina ya mzazi. Ikiwa mzazi anamjua Mungu, ameokoka, ana hofu ya Mungu, atamlea mtoto katika njia impasayo na makuzi yake yatakuwa salama, naye mtoto akiwa mzee hataiacha ile njia. Haleluya. Kwa hivyo malezi ya mtoto yanaanza lini? Watu wengi wanajua malezi ya mtoto yanaanza akizaliwa, lakini nikwambia mapema, malezi ya mtoto huanza akiwa katika tumbo la mama yake. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, watu wengi ambao Bwana alitaka wawe watumishi, wengine wao Bwana aliwatokea wazazi ili wapate taarifa kabla ya mtoto kuzaliwa. Kwa hivyo malezi ya mtoto yanaanza katika tumbo la mama yake. Kitu cha kwanza, mwanamke anapokuwa mjamzito lazima ashughulikiwe vyema, asichukiwe, asipigwe, asitukanwe, asifukuzwe, asifenyiwe mambo mabaya, asiumizwe, kwa sababu kile kinachopandwa katika muda ule kinaathiri maisha ya mtoto akiwa tumboni moja kwa moja. Haleluya. Na inatakiwa basi mwanamke anapokuwa mjamzito aombewe, ujauzito uombewe, mtoto aombewe, yeye mwenyewe aombewe, kwa sababu hayo maombi yanaandaa hatima ya mtoto kabla ya kuzaliwa. Haleluya. Na ndio maana watu wenye haki kwenye Biblia walifanya mambo ambayo ukiwaambia watu wa leo wafanye, wanaweza wakashindwa kufanya, kwa sababu hawaelewi kwamba malezi ya mtoto huanza akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa hivyo ashughulikiwe vyema, asikataliwe, asifukuzwe, asifanyiwe mambo ya ajabu, asijihusishe kwenye uasherati, unywaji wa pombe na vitu vyovyote ambavyo havistahili, kwa sababu mtoto huanza malezi akiwa katika tumbo la mama yake. Na ndio maana Mungu anasema, nalikujua Yeremia ukiwa katika tumbo la mama yako. Mungu hamjui Yeremia akiwa amezaliwa, akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hivyo unaona mambo yote yanaanza mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Jambo lingine, watoto wawekwe wakfu kwa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti. Mtoto anapozaliwa asipelekwe kwenye pombe kwanza, asipelekwe kwenye mila na desturi za ukoo, apelekwe kwenye madhabahu, madhabahu ya kweli ya Mungu, mahali Mungu wa kweli anaabudiwa, Jehova Yawe, mahali Yesu Kristo anahubiriwa, mahali ambapo kuna mtumishi wa Mungu wa kweli, kuna Roho Mtakatifu, kuna neno la Mungu la kweli linahubiriwa. Anapofikishwa mahali kama hapa, aweze kuwekwa wakfu mbele za Bwana na sadaka itolewe wakati wa kuwekwa wakfu kwa mtoto huyu. Ni kwa sababu gani? Katika kuweka wakfu mtoto ni kusema anawekwa kwa ajili ya Bwana, anakubaliwa, anatengwa awe maalum kwa ajili ya Bwana. Ndio maana tunamweka mtoto wakfu. Kwa hivyo hatua ya pili ni kumweka mtoto wakfu mbele za Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti katika madhabahu na mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye anakuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli katika madhabahu ya Mungu iliyo ya kweli. Lakini pia maombi sahihi yafanywe tangu mimba inapokuwa imetungwa. Ni lazima mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito aombewe na maombi sahihi yaombwe. Mnataka mtoto awe wa aina gani? Mnataka mtoto aishije? Mnataka awe msomi asiwe msomi? Maombi yenu ni ya muhimu msingi sana. Mnaweza kutengeneza hatima ya mtoto akiwa katika tumbo la mama yake. Na ndio maana wanawake wajawazito wanatakiwa kuombewa. Ni masikitiko kwamba wanawake wengi wakiwa kwenye ujauzito wanapitia mambo mengi sana na hata kuombewa hawaombewi. Ndio wakati wa mambo ya ajabu sana. Mungu atusaidie kulielewa jambo hili. Na baada ya hapo watoto pia walelewe katika njia impasayo Bwana, katika uungu, wakifundishwa neno la Mungu, wakisoma vitabu vya hadithi vya neno la Mungu, wakiangalia mikanda ya mahubiri, mafundisho ya kimungu, wakiangalia mafundisho ya kiroho, wakifundishwa mambo ya kimungu, wakipelekwa kanisani, wafundishwa kuimba, kuabudu, kucheza vinanda, kusafisha kanisa, kufanya mazingira ya kanisa kuwa salama. Haya ni mambo Kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenye kazi. Ni mambo ambayo yatakiwa yawe katika mfumo mzima wa malezi ya mtoto. Wafundishwe maadili ambayo si sahihi, wayakatae. Wafundishwe maadili yaliyo sahihi, wayafuate. Wafundishwe namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kunyoa, namna ya kujiweka miili yao. Lazima watoto wafundishwe kila kitu, namna ya kufanya kazi, bidii ya kazi wafundishwe. Ni kwa sababu ni malezi ya mpasayo Bwana. Wakishakuwa watu wazima hawatayaacha. Haleluya. Wakifundishwa mambo ya kiroho hawatayaacha. Ni vigumu sana kufundisha mtoto akiwa mdogo mambo ya kiroho alafu akayaacha. Hata shetani angepigana, lakini bado Mungu ni mtetezi. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima watoto walelewe katika njia impasayo Bwana ili wasiiache njia hiyo watakapokuwa watu wazima au watu wazee. Na pia wazazi wabariki watoto. Kumbuka katika kinywa cha mzazi kuna laana na baraka. Kwa hivyo ukitaka kuenda vizuri katika maisha yako, maneno yako yawe ya baraka kwa watoto wako. Wabariki watoto wako. Kumbuka Yakobo alibariki watoto wake hajafa. Isaka alimwambia Yakobo, niletee chakula nikubariki. Ilikuwa ni maana gani? Maana halisi ni kwamba mzazi yeyote aliye na Mungu hawezi kumwacha mtoto wake akiwa anaharibika. Akimzaa anatamka maneno ya kumbariki, kumtakia heri, hatima njema, maisha mazuri, kuumba tabia kupitia maneno. Unaweza kuumba roho fulani katika maisha ya mtoto wako ya utulivu kwa kutamka maneno. Utakuwa mtu mtulivu, utakuwa mtu mwema. Ukitamka maneno yanakuwa. Mzazi ana nguvu sana katika kinywa chake, hasa kama anamjua Mungu juu ya maisha ya mtoto wake. Unaweza ukatamka maneno yenye nguvu yakampa mtoto namna ya kuishi, kwa sababu mzazi anao uwezo wa kumlaani au kumbariki mtoto wake. Kwa hivyo ninasema wazazi lazima wabariki watoto wao na kutamka maneno mazuri, ili kwamba waweze kuwa na hatima njema katika maisha yao. Na wazazi pia na walezi ni vizuri wawe na Mungu hata kuweza kupambanua na kujua watoto wao na karama za aina gani. Kuna karama za kiroho, kuna talanta pia. Vipawa. Watu wana vipawa vya aina gani? Mtoto wangu ana kipawa gani? Ana talanta gani? Na kama ni mambo ya Mungu, ana karama gani? Ukishajua ni vizuri, kwa sababu utaweza kusimama kama mzazi, kama mlezi, ili kwamba mtoto wako aweze kufikia makusudi ya Mungu yaliyokusudiwa katika maisha yake. Kama alitakiwa kuwa mhubiri, utasimama naye, utampa nyenzo, utambariki, utamuinua. Mambo kama hayo. Ni vizuri sana kuelewa wazazi, mna hatima, mnaweza kuamua hatima ya watoto wenu pia kwa namna mnavyotamka, mnavyowalea, mnavyowagundua, mnawagundua wana nini, mnatambua wana nini, mnaelewa wana nini, na unasimama naye. Nimekutana na wazazi ambao wanawakataa watoto wao kwa sababu ya kumjua Mungu. Makosa makubwa sana. Nimekutana na wazazi ambao hawaelewi watoto wao wamezaliwa wana nini. Unampeleka tu mtoto wao unavyotaka, na unakuta mwisho wake anakuwa na vurugu katika maisha yake kwa sababu haelewi anafanya nini na wewe huelewi pia. Ni makosa makubwa sana. Ni vizuri kukua hivyo, kuwatambua watoto wao wako, kuwajua na kuwaelewa ili uwaelekeze sawasawa katika njia ya Bwana. Alafu na hii inaweza ikatimia tu ikiwa wazazi wanajua siri za kiroho au siri za kimungu katika ndoa takatifu. Siri zile ambazo nilizifundisha, kama unazijua vizuri, unaweza ukajua watoto wako wana nini. Unaweza ukajua sana, maana unaweza ukapambanua, unaweza ukamtafuta Mungu, unaweza ukamwangalia mtoto kila wakati na ukajua tu mtoto ni wa aina fulani, anataka kitu cha aina fulani. Unaweza kujua anataka kuwa fundi huyu, ukasimama naye kwenye eneo hilo. Unaweza ukaangalia mtoto huyu ni mhubiri, ukaamua kuweka nyenzo za kumwombea, kumwekea mazingira afanye kile ambacho Bwana anataka kukifanya katika maisha yake. Haleluya. Na ni vyema kwamba uelewe kwamba ndoa pia si ya kawaida kawaida inavyochukuliwa, lakini lazima ishughulikiwe. Ndoa iendeshwe kwa namna ya kumhofu Mungu sana na kumheshimu Mungu, kwa sababu ndoa imetoka kwa Mungu. Na pia aina ya maisha, mtindo wa maisha, mwenendo wa maisha na makuzi katika ndoa ni lazima ya mheshimu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na wanandoa pia wahudumiane vyema kwa kumjali Bwana. Haleluya. Mambo ya kupigana yasiwepo, kutukanana, kufanya uasherati, na kuchepuka na vitu vya namna hiyo. Wanandoa waheshimiane, wawe na uaminifu, wasimame pamoja kuendesha familia katika makusudi ya Mungu.
La sivyo unaweza ukahalifu au ukaharibu utaratibu wa Mungu wa makusudi ya Mungu katika ndoa kwa sababu ya maneno ambayo hayastahili, kurushiana maneno, kupigana vita, kukataana na kuachana na vitu vya namna hiyo, kutengana, vitu vingi vya namna hiyo, kunywa pombe, kufanya uasherati, uzinzi. Mambo haya yote yakifanyika kwenye ndoa, mnaweza kuvuruga mapenzi ya Mungu katika ndoa na mkaharibu kabisa na kuvuruga makusudi ya Mungu juu ya watoto wenu wote. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba ni vizuri kuishi vizuri kwenye ndoa, mwenendo wako, tabia, maisha, ili kutouvuruga mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu katika ndoa takatifu. Maana Mungu hakai kwenye fujo, hakai kwenye vurugu, hakai kwenye uzinzi, hakai kwenye uasherati, michepuko mnaielewa, hakai kwenye kuachana. Mungu hayupo kwenye kurushiana maneno makali yenye kashifa, yenye kulaani. Mungu hayumo. Kwa hivyo ukiona vitu hivyo vinafanyika ndani ya ndoa, ujue watu wanavuruga mpango wa Mungu katika maisha yao. Haya ni maneno ya hekima nimeyasema leo ili kwamba muweze kuyatumia, kuyaishi kwa sababu ya kulea kizazi cha watoto ambao wataweza kutimiza mapenzi ya Mungu na kufikia hatima ambayo walikusudiwa na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu amani awabariki sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.